Wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio.
Haya. Hatupendi kuona watu wanachukuliwa misukule. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona maelezo yote yaliyotolewa hapa kwamba namna wanavyochukuliwa watu misukule, wanatumikishwa, wanapigwa, na huyu mume wake amechukuliwa misukule kama mlivyosikia, na nimekuwa pia na wivu sana kwenye eneo hilo. Nimekuwa na wivu sana kuweza kuwarudisha watu waliochukuliwa, na ndio upako Mungu alioniambia, anasema nimekupa upako wa urejesho. Ni wakati wa kurejesha watu, kuwarudisha kutoka kwenye vifungo vya giza, waliokuwa kwenye manabii wa uongo, waliokuwa wamechukuliwa na wachawi na waganga, waliofungwa na nguvu za giza. Ni wakati wa urejesho, kwa sababu Mungu aliniambia kwamba ni wakati wa urejesho. Kwa hiyo tunaamini Mungu wetu ni mwaminifu, ataendelea kuwarejesha watu wote waliochukuliwa na kutumikishwa kuzimu, kwa sababu nguvu za Mungu ni zaidi ya uchawi, Mungu wetu ni zaidi ya uganga. Kwa hiyo tunakusihi pale popote ulipo, mwamini tu Yesu. Usikae na dini, bali kaa na Yesu. Hakuna dini nyingine ipasayo kuabudiwa ila ni dini ya Kikristo, tena kupitia Yesu Kristo, tena dini ya Kipentekoste, Upentekoste halisi, sio tu Upentekoste, Upentekoste halisi unaoendana na matendo ya Kipentekoste yenye ya haki, sio tu kukaa kanisani. Wao naambia sio kila siku hapo nimesema, nimefundisha hapo vitu vingi sana, mpaka nilikuwa namshangaa Roho Mtakatifu, kwa sababu nilichokuja nimeandaa tofauti kabisa na vitu ambavyo nimefundisha. Siku tu ya kwanza nimetambulisha somo, nikawa najilazimisha vitu vingine, Mungu akawa ananiambia sawa, hivi fundisha, hiki fundisha, juu habari ya imani na nini, kuwajenga, kuwaimarisha. Lakini hasa nilikuwa nasikia Roho Mtakatifu anasema nini. Kuna wakati alikuwa ananibadilisha tu, ananiambia piga hapa, kwa sababu kanisa hapa aliko sawa sawa, hapa aliko sawa sawa, hapa aliko sawa sawa. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu, ni wakati Mungu ametukumbuka na anataka kuanzisha kuleta uamsho mkubwa sana hapa, mkubwa mno. Yaani kuna uamsho wa ajabu ambao nauona, si unaelewa mtumishi wa Mungu? Na usikate tamaa, na hata usiumie, usiumie. Ni mapito kama ulivyoona, ni vita. Vita haikimbiwi, ila vita tunapambana nayo mpaka tuhakikishe tumeshinda, na tunashinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu yamkini hata kuwao ungekuwa umeshauawa askofu, wangekuwa wameshakuwa wachawi, sio kwamba
Mimi hapa Mlele nimeshapata hasara nyingi kwenye mifugo.
Hasa mifugo inauawa hasira Ya ndio maana niliwaambia mimi Kigoma nimemaliza mkutano pale, napigwa huko nyumbani, wanaiba vitu, ili lengo ili niwe na uchungu, ila Mungu akaniambia mapema, usikasirike wala usinungunike wala usiumie, maana alinionyesha usiku.
yaani sana.
Kwa hiyo anachodili sana Mungu anakusaidia ili usiingie kwenye manunguniko. Manunguniko yanaondoa uwepo wa nani? Mungu. Lawama, manunguniko na nini. Kama unavyoona huyu hapa anasema na yeye pia alikuwa anatafutwa. Hata usiku Mungu anamuonesha faida kukaa na Roho Mtakatifu pia. Akimuonesha vita fulani anaamka kuomba. Ile kuomba ndio salama yake. Na unapoona maono yote ukashtuka, hiyo ni neema ya Mungu. Ujue ni Mungu amekuonesha, alafu anakuamsha ili ufanye upambane, uziwie. Mungu anatupenda sana. Tunaye Mungu wa ajabu sana. Hii inatupa kwamba tuko salama, inatupa uhakika kwamba Mungu tunayemwabudu ni Mungu halisi. Si unaelewa vizuri? Wale ambao hawaamini ndio waamini, hasa walioko mitandaoni. Natamani waelewe hiki kitu. Lakini sisi hapa tunaamini wote kwamba Mungu wetu ni hai, kwa sababu tunamuona kila siku akitenda kazi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Sasa tunaenda kumwombea mtu huyu. Naomba ushike hivi. Tunaenda kumwombea mtu huyu iwe ushuhuda kwa mataifa yote kwamba yupo Mungu anaishi. Amina. Naomba tusimame. Anaitwa nani?
Matrida.
Matrida nani?
Mbuyekule.
Mbuyekule. Sasa Matrida Mbuyekule tunamtoa huko. Hata kama mlikuwa mmeshamtupia uchawi, mmeshamtupia nini, mmeshamtupia na ile gari tunaenda kuitengeneza kesho, sawa? Na huyo bosi wenu tunaanza kumshughulikia. Kwanza tupate majina yake. Majina? Usiogope mama. Hatuogopi mchawi. Ukiogopa ndio umeliwa. Uchawi wanaangalia hofu. Ukishajenga tu hofu, tayari umepunguza kiwango cha nini?
Cha imani.
Cha imani. Hofu ndio inadhoofisha kiwango cha nini? Cha imani. Tunaenda kwa ujasiri kwa sababu mpaka leo tumeweza kushinda na mkutano umeisha. Si Mungu ametutetea
sana kwa viwango.
Unafikiri?
Umefuatiliwa mara ngapi? Wewe mwenyewe tu mratibu umefuatiliwa na wachawi. Kila aliyekuwa anahusika kufanikisha mkutano walikuwa wanamfuatilia kwa nafasi yake. Ndio maana siku nilisema kabla hata mjaweka mkutano, ile tu mtaka kufikiri, shetani alishajua kwamba kuna mkutano anaufikiria. Wataufikiria baada ya muda fulani, kuna kitu anaenda kukiandaa. Shetani anaona katika mambo ya roho. Sio maana wanaanza kublock mapema hata kabla hujafikiri. Wakati mwingine hata mawazo unashangaa mnaanza kuvutana, hatutaweza. Mwingine anainuka anasema hatuwezi, hatuwezi, tuna mambo mengi. Umeelewa? Kumbe ni mpango wa Mungu unatakiwa utendeke. Alafu watu mawazo yanainuka. Tena shetani mwenyewe ndio anaweka wazo. Hivi tutaweza kweli? Hamna. Mbona hatuna hela?
Haiwezekani. Haiwezekani.
Mbona hatuna hiki? Kumbe ni shetani. Umeona? Anachopeka mawazo kwa watu. Lakini anaweza kumtumia Mungu tu. Akainuka tu na ujasiri anasema, ah, mimi naona tutaweza. Lazima tufanye. Huyu mtu ndo anakuwa ameponyesha watu. Umeelewa wanachosema? Yeah, that is. Kwa hiyo ni mashambulizi ambayo yalikuwepo na hawakutaka mkutano ufanyike. Umeharibu vitu vingi, mtaona matokeo. Vitu vingi, na hapa mtapokea watu kila Jumapili, tutakuwa tunapokea washirika hapa.
Amen.
Si unaelewa ninachosema?
Amen.
Kabisa. Baba wewe simama tu imara, simama na Mungu. Ila kikubwa ni hapa magoti. Hichi chumba mpaka nilifurahi kwamba hichi chumba umeweka wakfu kwa ajili ya maombi. Nikasema hii ni neema. Huu ndio uhai wa kanisa. Kanisa ni maombi. Lakini huko nimefikiria nasema kule FPCT hamna. Sasa walikuwa wanawaambia hapa. Wanasema wewe unasema FPCT. FPC. Kwa hiyo kule vipi? Hamna maombi wala nini.
Si watushambulie sisi tuwaga huko.
Pameshazimika. Sasa mahali palipozimika ni nyumba ya wachawi. Hata iwe kanisa kubwa kiasi gani, ni nyumba ya wachawi, na wote wanachezewa hadi mchungaji. Wachawi wanalala huko uongo,
Na maana tukimuona mchungaji hana nguvu, lazima pale, mfano kama hapa, kama mabosi wetu ndio unakuta wana vikao hivi,
wanaenda kukalia kuweka vikao
wanapanga kwanza vikao, wanamwangalia yule mchungaji anaomba kweli au analeta masiara au anawazaga mambo mengine, tukiwaza tu mambo mengine
sawa ya kidunia, mfano uzinzi, nawaza masuala ya fedha.
mara atafuta pesa kila siku aingie hata kwenye maombi.
Yes, ndio maana wachungaji wengi wako busy,
Lakini mabosi wetu wakishaona tu hivyo ndio wanakuwa wanaagiza sasa ile nguvu ya kwenda kuangusha ile kanisa, au wanambindua tu kabisa mchungaji anakwenda.
anakwisha. Au mwingine anaingia kwenye uzinzi au anaoa mke wa pili,
Na maana kama mfano kuingia kwenye uzinzi mpaka wengine wanakuwa wanataka wenyewe, wakishamuona tu ameshaingia kwenye mke wa pili ndio wanaongeza sasa ile dawa. Wakishatengeneza ile dawa na kanisa lote wanalivuruga, inabaki au wanakuja wanafanyia
wana roho ya uzinzi inaanza kutembea sasa.
Sasa kwenye uchumi.
vikao, wanakuja wanafanyia vikao pale, au wanamuumiza mchungaji yule, wanakuwa wanamfanya roho kupepea kupepea kwamba bora niviache hivi vya dini tu mimi nijitafutie hela.
Na uchumi ndio silaha kubwa sasa hivi mtumishi. Kiume. Yes. Wanakuinukia, afu unashangaa hata sadaka watu hawatoi, wanafunga, zaka hazitolewi, ili tu uumie usipate pesa za kukusaidia.
Anakuwa anawaza au kama hajui kuomba, wanaweza kaagiza hata jini likaja pale madhabahuni likakaa. Yaani wale yale yote wanayokuwa wanafanya hamna mtu anayeelewa.
Mimi ngoja niwaambie tu, niwape tu hii siri itawasaidia, itatusaidia. Mimi sijui ni neema gani ambayo Mungu aliweka ndani yangu. Kila nilipokuwa nikikanyaga kwenye madhabahu au mahali, kama kulikuwa kuna vitu vibaya kulikuwa vinaharibika, na lazima siri nyingi zifichuke. Sio naona vizuri? Mpaka mchungaji mmoja alikuja kunitafuta, akanifuata, akaniambia, mtumishi wa Mungu, nimeonyeshwa usiku, wewe Mungu kuna kitu anaweka ndani yako, kuna roho ya kwenda kuhuisha mahali palipokwenda kufa. Kama kuna vitu, kuna huduma ilikuwa inakufa, unapokanyaga tu Mungu anaiamsha ile huduma, analeta uhai wa kiroho. Sio wewe kitu tunachosema, na sio hapa na sio wapi. Nimepita makanisa hivi. Kwanza napata ajira ya kwanza kule kijijini, nimepelekwa kwa katibu wa jimbo zima, na yule katibu wanawake wawili mpaka sasa hivi wawili. Mke wa pili ni wasiri, wakaja zikagundulika siri zikatembea mpaka kanda. Kanisa ilikuwa imesha. Nafika pale ndo uamsho ukaanza. Nikaanza makongamano, maombi kila Ijumaa ni kesho, watu walikuwa wamekufa kiroho wakaanza kurejea. Sio vizuri. Sasa sikuelewa mimi kile Mungu alichoweka ndani yangu. Ndio mwanzo niko natembea. Baadaye ndo Mungu nimekaa miaka 3, nikatafuta uhamisho, nikapata kabisa uhamisho. Na hama na biashara na mtu. Mungu akaniambia hutahama. Hautahama. Akanionyesha kitu kwenye maono, hauhami, wanahama wengine na wewe utoke hapa. Mpaka utimize kusudi lako. Nikaa miaka 3 na miezi ndio.
Nikafika wakati wa kuhama, nikasikia nasukuma kutoka kwamba kazi imekamilika. Nikaenda mjini, ndo nafika kwa makamu huyo askofu, kanisa lilisha kwisha. Nilikuwa na watu karibia 400 300, wameisha, wamebaki watoto na watu wachache. Mchungaji alishapigwa, alikuwa mzuri, alihubiri injili yule baba toka enzi za kina Moses Kulola, lakini akafa. Maono kwisha. Kanisa ndo nikafika pale, nikaingia kuomba na Mungu, ndo akaanza maneno, alifanya mkuja kiroho, ataona kumbe mzee wa kanisa yuko pale pale, mchawi na wengine, connection imetengenezwa. Huyo mama alituwakia vita, unajua vita mpaka ya live. Nikamwambia Mungu shughulika naye. Alipigwa siku moja, akaja akakimbia kwa mchungaji. Wachungaji mnakuwa na Mungu, sio kila mtu akumwekea mikono, sio kila mtu anakuwekea, na mmepewa mamlaka. Ukimwekea mikono kumwombea, maana yake si umuombea rehema. Hata kama Mungu amempiga anamrehemu. Akaja akamwekea mchungaji mikono, yule mtu akapona. Akaja akaniingia vita. Baadaye akasema, kwa nini mchawi peke yangu kwa kanisani? Hey, maneno yakainuka sasa, ndo live sasa. Akaja akapotea jumla. Alafu nilipokuja nikamwambia mchungaji, naomba Mungu mfunulie mchungaji, mpe macho. Nikawa namwombea tu hivyo, wala simwambia haraka haraka. Yule kule kijijini mpaka uchawi ulikuwa umewekwa kwenye mlango wa kanisani. Ndio baadaye akaja akaona uchawi umechomekwa kwenye tundu fulani. Ndio alipothibitisha mchungaji, watu walipoona washirika. Mimi naombeaga tu Mungu afungue macho. Kama hajafa, kama ameshakufa sasa. Sasa sikiliza. Wewe ndo nikamwambia mchungaji, sikumwambia mchungaji, nikamwambia Mungu mfunulie. Siku moja akaona nyoka ameingia kanisani na kwa washirika. Sasa go. Nikasema akaja akashuhudia kwenye ibada katikati. Jamani, nimeona usiku nimeona. Akagonga ushirika, nikasema nashukuru Mungu asante kwa sababu siku moja tu kwenye ibada tena akaniita Majaliwa. Mimi mtu wa kanisa hapo sasa na mwinjilisti kazi ya Injili. Na ni kiongozi wa injilisti na walimu. Akaniambia Majaliwa, nimeona usiku. Ulikuwa au usiku ulikuwa unaomba sana. Nikamwambia kuna nini? Nimeona kuna mtu yuko kwenye uwanja mkubwa kama 70 kwa 70, alafu watu wamejaa kama vile tuna mkutano wa Injili. Alafu uko kwenye pembe kule. Nikamwambia sasa omba Majaliwa. Anasema anaona ninaomba lakini sauti ile mpaka jasho inanitoka.
Haitoki.
Na kweli kipindi hicho ndo na vita mtumishi wa Mungu. Mpaka Mungu mwenyewe alishuka kunitetea. Walinipiga uchawi live kabisa. Mungu alishuka. Ndio siku ya kwanza naona mkono wa Mungu live. Niliona upanga unatoka juu mbinguni. Wachawi walinipiga. Wachawi acha kabisa wachawi. Hawa wachawi unaona ni timu walinishambulia, uchawi kwa ule ukanipata. Nikaona sasa kwa sababu mchungaji alikuwa amepigwa, mchungaji alipigwa mpaka walishika sana. Nikaona kwenye maono ninamwombea mtu aliyekufa mwanamke, kumbe mama mchungaji. Na kweli mchungaji akawa ameinuka. Nikaona kabisa alikuwa amekufa kama maiti kwenye kitanda. Alafu nimeenda wananiambia njoo muombee, alafu mimi nikasema unaombeaje maiti? Nikatoka hivi akanigusa shati. Yaani nikaona eti ameinuka, yaani maiti imetoka picha kama kopi. Akainuka anatamani nimsaidie, anaomba msaada. Akanigusa tu hivi shati na nipinde huko. Akafufuka akawa mzima. Alafu nikashangaa imetokea sehemu kijijini. Maiti amefufuka, watu wanatembea. Watu wanashangilia tu mtu ameinuka.
Jamani, niacheni roho naniita.
Wewe kurudi utarudi tu. Utarudi lakini kwa masharti. Umesikia? Hey, walipoona yule mama mchungaji amepona, ameinuka, akasimama kiroho, alikuwa hata ibadani haonekani. Anaweza kaa wiki hizi, kwanza magonjwa, mara miguu, mara nini, kila siku ni mdhaifu. Akainuka akawa anakuja ibada. Mchungaji akainuka tena kiroho, akawa alikuwa hata maombi ya kanisani hamna. Shukisha. Akaanza kuanza kufunga. Akaanza mimi siku tatu na kutoka kanisani ya maombi. Akamfuata. Nilishambuliwa. Ndio siku nikaona ishara. Niko kwenye maono, nilikuwa na maombi siku tatu, nikamwomba Mungu, namlilia Mungu, kwa nini Mungu ameruhusu? Mungu nipe. Alishuka mwenyewe, ile taa inakuja kama ya hivi. Mbinguni ikaja imefika kiwango fulani, Ikabadilika kwa upanga. Hivi unajua ni upanga wa roho? Mungu wetu ni moto. Hey, akiamua kuagizia upanga umeshuka force, ikasema nikaona ghafla nimetokea kama mange wamenipiga chapa kama nge, sijui mijusi inatokea kwenye mwili wangu. Umeshanitupia. Na nitupia kwa njia gani? Chakula. Ndio mzee wa kanisa, na maana akanipiga eneo la uchumi. Hali mbaya. Hali mbaya, uchumi kwa hali mbaya. Mpaka nikaenda kuomba nani unga kwake, anikope. Alikuwa anauza na kaduka duka. Ile kunikopa unga, aliingia ndani karibia saa nzima. Ananiletea ule unga, ule unga ndo kanifanya kumpiga. Ndo kanipata ile nguvu. Mungu akanitetea. Mungu akiwa pamoja na wewe atakutetea. Amina.
Amen.
Mungu anatutetea. Mchungaji, Mungu anatutetea. Mungu anatutetea. Mungu anatulinda. Tunalindwa na nguvu za Mungu.
Amina kabisa.
Hatulindwi na wanadamu.
Amen.
Yeah, mpaka yote tunayoona haya ni Mungu. Tusingekuwepo hapa, mkini wote tulikuwa ni shughuli. Sio, naelewa. Watu wanachukua siku mwinjilisti alichukuliwa. Pale pale. Nikamwambia tutengeneze timu ya maombi watu watatu. Tukaanza maombi, yeye akawa anatuchenga. Na siku moja nikamwonea maono, nikaona kuna roho ya uzinzi. Na anaitumiaga sana. Vyakula na roho ya uzinzi, tamaa. Nikamwambia nimeona roho ya uzinzi. Yaani kama makini. Hilo na mimi alinitupia. Nimepambana naye kwa neema tu ya Mungu. Amechukuliwa. Sema amekufa tumzika. Mwaka jana tumemzika. Mwinjilisti alikuwa tena alikuwa kweli. Tumemzika. Tumemzika. Hatari sana. Ndio hapa anasema ukijichanganya tu kidogo. Na wanatumia sana ile eneo la nani la nini la mafanikio. Wanabana uchumi ili uwe na uchumi, halafu ujikipu busy, usiwe na muda wa kutafuta Mungu. Hatari sana. Basi nawatamkia sasa, kuanzia sasa mnarudi mlikotoka, na huyo bosi wenu sasa ninaagiza mwende mkararue, mkampige na mkaharibu kazi zake zote kwa jina la Yesu Kristo. Ina rapasaka, ina rapasaka, naachilia maisha yake, hamtamrudia tena kwa jina la Yesu. Amen. Yesu makofi tena.
Amen.
Inuka. Oh.
Amen.
Asante Yesu.
Amen.
Baba.
Rekodi. Sitakumeshi.
Yes. Barikiwe sana. Anaitwa nani?
Matrix.
Matrida. Vipi? Unajisikiaje? Unajisikiaje? Umechoka sana. Ni muda mrefu kweli. Unajisikiaje? Uko vizuri?
Nilikuwa sijui.
Ulikuwa hujui ulipo? Sasa hivi unajua? Hapa ni wapi?
Kwenye chumba cha wana maombi.
Cha maombi. Amina. Tulikuwa pamoja, sawa eh? Sawa. Uwe na amani. Sawa eh? Haya, umechoka eti? Unasikia mwili umechoka? Pole sana. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu.
Amen.
Mungu awabariki sana. Tunamshukuru Mungu jamani, kama mlivyoona amefunguliwa, amerudishwa, na tunaamini hata misukule wengine watarudishwa. Sema amen.
Amen.
Mungu wetu ni mwaminifu.
Amen.
Kama alishindwa kumchukua. Mungu ni mwaminifu, anatupenda sana. Mungu awabariki sana. Ni mwinjilisti na mchungaji Steven Majaliwa kutokea Simiyu. Sasa hivi niko hapa Ulyankulu, mkoa wa Tabora, na tunaelekea kwenye mkutano.
Kwa Tabora.
Ni maeneo gani pale mratibu?
Getini, barabara kwanza.
Barabara kwanza Getini.
Getini.
Tutakuwa na mkutano mwingine pale Getini, barabara ya kwanza.
Yes.
Naomba unishikie sasa na nitoe maelezo kidogo. Kama umekaza. Bado inarekodi.
Yes.
Okay, tutakuwa pale Getini barabara ya kwanza. Tunahitaji maombi yenu. Bila maombi hatuwezi chochote. Hatuwezi. Mmesikia mambo mengi sana ambayo yamezungumzwa hapa kwamba watu wanachukuliwa misukule, lakini inahitaji kusimama imara kiroho na ujitahidi kujilinda na vikwazo ambavyo vinaweza kukwaza au vikamkwaza Roho Mtakatifu na Mungu asikae ndani yako. Ndio maana Yesu akasema, ili neno nilipewa kwamba kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Kumbe tunatakiwa kukaa ndani ya Yesu Kristo, alafu yeye akae ndani yetu.
Yes.
Maanake tukizi vigezo vinavyomfanya Yesu awe pa karibu na nini? Na sisi. Tukizi vigezo vinavyomfanya Yesu akae ndani yetu, ndio sisi tunakuwa tumekaa ndani yake, alafu baadaye yeye anaingia ndani yetu. Kumbe tukimkosea, tukakosea vile vigezo, anaondoka ndani yetu, tunabaki kama tulivyo. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi wachawi kutupiga, Inakuwa ni rahisi watu kuchukua misukule, inakuwa ni rahisi kuonewa na nguvu za giza. Lakini tukikaa na Yesu, tukakaa ndani ya Yesu na Yesu akakaa ndani yetu, hakuna mchawi anayetugusa. Sema amen.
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 Hakuna uchawi wala uganga utakayeweza kugusa maisha yetu, kwa sababu tunalindwa na nguvu ya Mungu.
Amen.
Umesikia vitu vingi sana. Msaada wa kwanza ni maombi na haki. Kwanza sio maombi tu, kwanza ni haki na utakatifu.
Yes.
Cha pili ni maombi.
Mm.
Yaani maombi unakuja ni moto tu kama wigo ambao utakuja kukufunika, lakini wewe mwenye haki. Kama huna haki, hata ukiomba maombi yako hayana kitu. Kwa sababu Biblia inasema maombi ya mwenye haki ni yana nini?
Yafaa sana akiomba kwa
Yafaa sana.
Akiomba kwa bidii.
bidii.
Akiomba kwa bidii, maombi ya wenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii.
Haki.
Amen.
Kama hana haki, hata akiomba kwa bidii hakuna matokeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana. Karibu Steven MajaliwaTV, subscribe, share na comment. Mmeona vipande mbalimbali, mtakutana na shuhuda hizo mbalimbali zinatujenga na kutuimarisha. Mungu awabariki sana.
Amen.
Nambari ya simu ukitaka kutuma sadaka au na WhatsApp pia ni alama kujumlisha 255 756 227418, alama kujumlisha 255 756 227418. Mungu awabariki, God bless you. Ngoja tumalize na maombi ya pamoja sasa. Usikose. Tuendelee na tufanye maombi ya pamoja kuomba pia ulinzi. Kaza kaza na ule mkono. Sasa tutafanya maombi ya pamoja kwa ajili ya kuomba ulinzi. Sawa, eh? Kuomba ulinzi kwa ajili yetu, tuombe kila mmoja aombe.
Shida simama.
Njoo, njoo uwe na amani, umepona. Unamwona hapa amefunguliwa sasa. Na atachukuliwa na shetani hamwezi. Sawa eh? Shetani hakuwezi mama.
Amina.
Shetani hakuwezi. Mungu anakupenda. Sawa eh?
Amina.
Mungu anakupenda sana. Basi tutaomba kwa ajili ya ulinzi, weka hapo, funga, wewe tu sina, wewe tulia tu. Basi tutashika hapo, tutaomba pia kwa niaba ya kameramani. Tuombe ulinzi, tukatae roho ya kisasi. Ndio maana niliwaambia pia kuna roho za kisasi zitainuka, maana kazi iliyofanyika hapa sio ndogo.
Mm.
Na tunahitaji timu ya maombi pia tupate muda wa kuomba kwa ajili ya kumshukuru Mungu na kukataa roho ya nini?
Visasi.
Kisasi. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu. Na ile timu ya maombi isife Bishop. Isife. Hapo ndio injili imewaka moto. Kuna maajabu mengi yanaenda kutokea. Ndio maana nilikuwa nasukuma sana mratibu kwamba mkutano unaofuata tukipata nafasi tukapige senta kule, tuwakute huko huko mpaka misukule itoke kabisa.
Yes. Yes. Amina. Amina.
Amen.
Inawezekana tukajifungia ndani hata siku kadhaa na wana maombi, tukasema mpaka tuhakikishe tunakamata anga, alafu itawaelekeza cha kufanya. Sawa, hii tuliteke ile anga, tunazunguka mji wote, tunakamata udongo pembe zote, tunaleta katikati, tunaleta hapa, tunapiga maombi, tunavunja zile madhabahu walizopanda kwenye kila eneo ambazo zinawapa nguvu wachawi na waganga. Njia panda zote tunatembea, tunakamata. Sio wachawi wanafanya hivyo.
Mm.
Tunakamata, tunaleta hapa, tunaupigia maombi ule udongo, tunaweka mikononi mwa Mungu, afu tunaukanyaga. Maana yake tunaweka chini ya miguu yetu, chini ya utawala wetu. Ili tusimamishe utawala wa Mungu lazima tukamate kwanza utawala wa giza, ndio nilisema siku ile.
Amina.
Sio unaelewa vizuri?
Amen.
Kwa baada ya hapo sasa utaona kinachokuja kutokea. Moto utakaowasha, misukule itatoka humo ndani, watu lazima warudi kwao. Sawa?
Amen.
Kabisa. Ukisikia Gwajima alikuwa anarudisha misukule, sio kama ni hadithi, ni live. Misukule inarudi. Ndio maana hata yule pale ulimwona alirudi yule mama, na wengine walikuwa wameshaanza kuchukuliwa, walirudi. Kwa Mungu wetu anarudisha. Amesema watu hao ni watu waliofichwa kwenye mashimo. Hapana, asemaye rudisha. Maana yake atakiwa patikana kusema rudisha. Ndio mimi alinipa hiyo Isaya 42:22 kwamba ni wakati wa urejesho, kuwarejesha watu. Mungu awabariki. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Yesu kwa matendo makuu ambayo Mungu umeyatenda juu yetu. Kwanza tumekuona e Bwana, tangu tulipoanza mkutano huu, ulikuwa mkutano wa baraka sana, japo umekuwa na upinzani mwingi kiroho na kimwili, lakini kuna kusudi ambalo Mungu alikuwa amekusudia. Baba, tunasema asante kwa matokeo ya ajabu na kwa ukuu wako. Tunaliinua jina lako Yesu, tunasema asante kwa neema yako. Baba, wewe ni Mungu uliye hai ambao umetuweka hapa kwa kusudi lako. Hatukuja kwa hasara. Ndio maana unaona matokeo haya makubwa yaliyotokea. Mungu, ni kwa sababu ya mkono wako. Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa upendo wako Yesu. Umejidhihirisha mwenyewe kwa sababu wewe ndio unaitulinda usiku na mchana, unatulinda, unatupigania Yesu Kristo. Ndio maana ukasema, Bwana asipolinda mji, alindaye akesha bure. Oh, El Shaddai, Umemlinda mtumishi wako Bishop, mchungaji wa kanisa hili.
Damu yako Yesu, tutaona mkono wako Baba, tutaona baraka zako, tutaona ulinzi wako Yesu.
Umelilinda kanisa hili hata sasa linaishi, ni kwa neema tu e Bwana, si kwa ujanja.
Tunaharibu kila mamlaka yote, tunaharibu roho za malipizi kwa jina la Yesu.
Mengine amekufa kiroho, lakini kimwili yako hai.
Tusaidie Baba, kazi yetu isiwe ni
Ndio maana ukasema kwenye kitabu
Bwana
kazi bure, Yesu wa Nazareti.
kile cha Ufunuo, mna majina ya kuwa hai lakini mmekufa.
Baba, shetani asipate kibali cha kututesa, mizimu na ya kuzimu isipate kibali mbele za uso wetu Baba.
Ukaiandikia makanisa 7. Yesu Kristo Baba, ni wakati wa urejesho wa kuinua na kufufua kila roho iliyokufa.
Roho zote za kusambaratisha katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Yes, wewe unatulinda usiku na mchana, haujatuacha, haujatupungukia Yesu.
Asante Roho Mtakatifu, asante Yesu wa Nazareti, utakuwa pamoja nasi Baba, tatulinda Baba, atamia kila moja, atamia familia zetu, atamia ndoa zetu, atamia kila moja moja Baba, nasi tupate kibali, mfalme wa amani,
Ninaomba ulinzi kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia yangu na watoto wangu. Nakataa roho ya kisasi juu yao, roho ya malipizi. Tunajua kazi za shetani zimeharibika, kuzimu imeharibika, nguvu za giza zimeharibika. Yesu
Haleluya Mwokozi,
ukatufunike kwa damu yako Yesu.
Baba, ninaomba ulinzi kwa ajili ya kanisa lako,
Tunaachilia ulinzi wako juu ya kila moja mmoja,
uzima
naomba ulinzi kwa ajili ya watumishi wako hawa.
ulinzi juu ya watumishi wako Yesu wa Nazareti.
ukatuzidi kutisha
Baba, weka ulinzi juu ya kazi zao, huduma zao, vipawa vyao, karama zao, watoto wao, uzao wao, uchumi wao.
Asante mfalme wa amani, asante Yesu, asante Roho Mtakatifu.
Naweka ulinzi juu ya bishop, juu ya wazee wa kanisa, juu ya mratibu wa misheni na uinjilisti.
Baba, asante kwa neno lako Yesu. Wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayetoa.
Naweka ulinzi juu ya askofu mkuu wa Tanzania Elias Chesa.
Bwana, kila nguvu ya giza Mungu inainuka kwa ajili ya kanisa Mfalme, ya kwamba bado inashikwa mateka, bado inavunjwa, inaharibiwa Mfalme, inashushwa uzima katika jina la Yesu, ili ya kwamba Bwana kanisa lako uzima libarikiwe kwa kupitia Mfalme, kwa mamlaka yako ya ajabu, ili ya kwamba Bwana kanisa Bwana wa Tanzania iliyoko Afrika Mashariki Magharibi Kusini Mfalme, iliyoko dunia Mfalme, ikafunikwa nawe Bwana katika jina la Yesu hai.
Naweka ulinzi juu ya idara zote, juu ya makamu askofu, katibu, makamu. E Bwana, tunaweka ulinzi juu ya mhasibu, tunaweka ulinzi juu ya maaskofu wa kanda, wa jimbo, tunaweka ulinzi juu ya wachungaji wote. Baba, weka ulinzi juu ya makanisa yako. Baba, usituache, usitupungukie, ni wewe unayetulinda.
Kanisa lako likafunikwe, watumishi bali kufunika Mfalme, ukatupe uzima.
Tumeona shuhuda nyingi, hizi ni shuhuda za kutuimarisha, tujue kwamba tuko vitani, tujue kwamba tuko vitani.
Oh nyanja amani Bwana, katika jina la Yesu, wakafunikwa na damu yako Yehova, moto ukawazidi Mfalme, ukatuzingize sote Bwana, katika jina la hai Yesu Mwokozi uzima, katika kufunika na kutulinda, ukafungua macho yetu Mfalme, gusa zetu Bwana,
Shetani halali, hasinzii. Tunalindwa na nguvu za Kristo, ni kwa neema tu, si kwa ujanja wetu. Endelea kutupa nguvu, tupe macho ya rohoni zaidi, tupe nguvu zaidi, huisha nafsi zetu zilizokuwa zimezimika au zinaenda kufa, ziuishe, maana ni wakati wa urejesho wa kuisha roho za watu.
roho inua Mfalme, kwa jina la hai, nafasi kutamka na kuzuiwa, kutamka Mfalme, naomba hekima kutoka kwako Mfalme, katika kwako Bwana,
Baba Yesu, tupe ufahamu wa ndani wa kujua hila za Ibilisi na mipango ya shetani. Ndio maana ukasema kwenye kitabu cha Yakobo 4 fungu la 9 fungu la 7 ukasema, mpingeni, mtini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
hai Roho ya Mungu Roho ya Bwana Roho ya Mungu wetu sana
Kuna wakati shetani anainua hila za uharibifu, tuzijue hila za Ibilisi ili tuweze kuzishinda hila za yule mwovu.
faraja katika jina hai, kila aina ya roho ya giza, kila aina ya roho Mfalme zikashindwa mfalme juu yetu na ndoa zetu kwa jina la Yesu, juu yetu na familia zetu, juu yetu Bwana na mifugo yetu, juu
Baba, tunaomba neema tu e Bwana, tutie nguvu.
Asante Yesu.
yetu Bwana na uchumi wetu, kwa jina la Yesu hai, kila
Indarapasaka ikoraka
Asante Yesu.
Mfalme Bwana inatosha Mfalme,
indarabo.
Asante Yesu.
Mfalme Yehova,
Ni neema tu Yesu Kristo,
Asante Yesu.
Bwana kila moja Mfalme, Bwana dirisha Mfalme
ni neema, ni neema.
Asante Yesu.
Roho
Yes. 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 Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante asante kwetu, asante
Thank you, Jesus. Piga magoti.
Wanangu,
katika jina la Yesu.
sikilizeni,
Asante.
sikilizeni wanangu, mimi ni Mungu wenu nawasihi ombeni bila kukoma, msije mkaingia majaribu. Roho zenu zi radhi, lakini miili yenu ni dhaifu. Lakini mimi Mungu wenu nimeshuka, niko katikati yenu. Ombeni bila kukoma. Ombea kanisa, ombea mtumishi wangu Oreste, mwekeni mikononi mwa Mungu, mumuombe. Shetani alikuwa kusudia kumuangamiza, lakini nimesikia maombi yenu, Nimeshuka ndani ya kanisa la BCT, niko pamoja nanyi, naenda kutengeneza kila kilicho kinyume katikati yenu.
Hallelujah.
Ombeni, ombeni, wana maombezi, simameni kwenye zamu yenu, msiyumbishwe na kila upepo wa kila namna. Mimi ni Mungu wenu na niko katikati yenu, na nitawasaidia kwa lolote mtakalohitaji niwasaidie. Niko pamoja nanyi, niko pamoja na watumishi wangu wote. Nimeona kazi ya mtumishi wa Mungu aliyofanya mahali hapa. Niko tayari kumtumia kwa viwango vikubwa, hata kwenye mkutano ambao naenda kufanya nitamtumia kwa viwango vikubwa ambavyo wanadamu watashangaa.
Hallelujah.
Tena kufungua watu, tena kuponya watu. Amina, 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 amina.
Yes. Asante.
Napokea. Napokea.
Asante Yesu.
Oh,
Umetuona Baba. Umetuona Yesu. Umetuona Baba. Umetuona. Kanisa lako umeliona. Watumishi wako umetuona. Kumbuka, umetukumbuka. Baba umetukumbuka. Baba umetukumbuka. Umetuona Baba.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Wewe
Asante Yesu. Asante Yesu.
ndiwe Baba.
Wanangu, tegeni masikio, sikilizeni. Mchungaji Ulese, sikiliza, nimeshuka, niko katikati yenu, ila ombea waimbaji. Nimeshusha fimbo, naenda kupiga kila aliye kinyume mapenzi yangu, naenda kupiga. Niko mlangoni nabisha hodi, naenda kuaibisha matendo yatafanyika ndani ya kwaya Yerusalemu. Ombea kwaya Yerusalemu, ongea nao hata kwa mdomo. Matendo anafanya ni machukizo mbele zangu, wala siko pamoja nao. Huduma zao wanafanya kimwili tu, siko pamoja nao. Ombea kwaya, ombea kwaya, ombea kwaya, ombea kwaya. Amina.
Amina.
Ya, asante. Asante Yesu. Asante. Asante. Amina.
Oh, yes. Oh, tutakuwa na maombi ya siku 3 ya bila kula wala kunywa, na mwenyekiti wa kwaya aje hapa. Usivunjike moyo. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda.
Asante Yesu.
Asante Yesu. Asante. Mume wako atarudi. Katika haya maombi tuombee mume wake na huyu. Bwana anaenda kumrejesha na inakuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Bwana anamrejesha mume wako. Ndio maana amejifunua hapa. Oh, na watu watashangaa, dunia itashangaa. Wow. Lete nguo yake kesho. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kama hatujamaliza na neno nataka kuongea, nataka kwa sababu sikupisha kwa muda mwafaka, nilipuuzia, mniombee Mungu anisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Niko na maumivu makali mpaka nawaza nikuwa mwili. Watumishi hapa wanajua tangu hili kanisa lianza nipewa dhamana ya kusimamia hiyo kwaya kama mwalimu wa kwaya, lakini Ijumaa tuko tunaimba hapa, tuliimba nilisikia amani moyoni, lakini usiku nimelala. Nasema hivyo kwa sababu nimeshirikishwa nikisema kwamba maombezi tukiombea, nikapuuzia. Usiku nimelala nikaona tuko tunaimba katikati waimbaji wapo ambao wako uchi, wako uchi. Nikaona ametokea nyoka mkubwa, chepe mkubwa kabisa, yuko natusambaza tukimbia kuna huko, nikaona nimesimama pembeni. Mwalimu Edima akakimbia kumuua yule nyoka, alafu yule nyoka akawa ametoweka, akajigeuza kama nyoka mdogo, anasambaza ili kudonoa wale waimbaji. Nikaona imetoweka, nikawa nimetoka kwenye hizo ndoto, lakini nilipoamka nyumbani nikaomba, nikasisitiza kwamba pana maombezi, tuombee kwaya wakati bado mkutano unaendelea. Lakini
Naomba wote, kwa sababu ukweli tumefika mbali, hasira nini, kwa kweli sioni kama kuna usahihi. Kwa hiyo kwa fursa hii mimi niungane tu na aliyesema kwamba rehema. Nimefika mahali wakati mwingine sitaki hata kuchaguliwa niombe, yaani sijisikii, kwa sababu ifika mahali kwanza nikawa sitamani hata kuweza kuchukua kusimama eti naweza nikasema kitu kusema au kusema na neno, kaona hakuna hata sababu mpaka kwa wakati fulani. Kwa hiyo kwa kweli ni pale tu tuweze kusema vyote, lakini moyoni kuna mambo ya namna hiyo. Lakini jambo jingine pamoja na maombi, jambo jingine pamoja na maombi, kwa namna mimi afya yangu ilivyo, siku moja nikishinda tu, yani napata shida. Kwa hiyo swala la maombi kwa mahali niko kama vile sipo, namna ambavyo afya pia imeniinukia.
Hii ni vita. Mungu atakutia nguvu, kwa sababu yeye ndo ameagiza tu, na hii ni vita, na mara nyingi vita ya ulimwengu wa giza huwa inashambulia watumishi wa Mungu, hasa kupanda roho za magonjwa, madonda tumbo, ili usiombe, usipate nafasi ya kufunga. Lakini Mungu akishaingilia kati, mimi aliniponya baba, nilikuwa miaka 2 mpaka naharisha damu, manake utumbo wote umeoza, lakini alishuka mwenyewe akaniponya ili nifanye kazi. Amini Baba, utapona
Amen.
kwa kupitia ya maombi. Mungu anakuondolea udhaifu, kwa sababu ameagiza Mungu mwenyewe. Si Mungu amesema, ameshuka mwenyewe, na uliona Jumamosi alishuka mwenyewe.
Amen. Amen.
Na niseme tu, rehema tutaanza kuomba kuanzia sasa hivi, tuanze kuomba rehema. Tumepewa siku 3 za maombi, maana yake kesho Jumaa ngapi? Kesho Jumanne, Jumatano, Alhamisi ndio mkutano mpaka Alhamisi tena. Maana yake tutafungua ile tunamaliza mkutano. Sawa sawa, unaweza ukasave tu